Na tunaanza na taarifa kwamba huenda wafanyikazi 2,000 wa umma ambao wanachunguzwa kwa kutumia vyeti ghushi ili kupata ajira wakaachishwa kazi pamoja na kupoteza mali waliopata katika muda wote waliokuwa kazini. Akiwasilisha ripoti maalum ya uchunguzi huo kwa tume ya EACC na idara ya DCI, mwenyekiti wa tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma nchini Anthony Muchiri alisema jumla ya vyeti 53,000 pia vinachunguzwa na baraza la mitihani humu nchini. Aidha, imebainika kwamba Wizara ya Usalama na Hospitali ya Rufaa ya Kenyatta ni miongoni mwa taasisi zinazoongoza kwa wingi wa wafanyikazi wenye vyeti bandia, kama anavyoeleza Seth Olale.
Ripoti maalum kuhusu uhalili wa vyeti vya elimu miongoni mwa wafanyikazi wa umma katika muda wa miaka 10 iliyopita imefichua masuala kadhaa. Kuna kesi zaidi ya 53,000 kutoka taasisi za umma 91 zinazohusishwa na vyeti ghushi na ambazo zinachunguzwa na tume ya mitihani nchini KNEC. Kati ya vyeti hivyo 53,000, 1280 vilipatikana kuwa bandia.
Number is not final as the exercise is still ongoing and we expect to receive more cases.
Akiwasilisha ripoti maalum ya uchunguzi kwa tume ya EACC na idara ya DCI, mwenyekiti wa tume hiyo Balozi Anthony Muchiri amesema jumla ya wafanyikazi wa umma 787 kati ya 29,314 kutoka kwa taasisi za serikali 195 wana vyeti ghushi.
An officer who has secured appointment or promotion on the basis of fake academic qualification has no integrity at all and will definitely have a higher propensity for corruption.
This is a matter that we have to deal with. Nelson Mandela said that education is the most powerful weapon that can be used to transform the world.
And we'll try to recover the money you have been paid. We have those cases before court, and we shall recover the money that you have been paid for all that time. And there will be the criminal aspect about it.
Aidha, tume ya EACC pia inachunguza magavana wanaokabiliwa na tuhuma za kutumia vyeti vya aina hiyo.
We are still pursuing them, we are still following them. Like you understand, the one for Nairobi is also passing through another jurisdiction, and that one takes time. You see, the most important thing is to get the hard evidence. When we rush through sensationalism of the media and the hyping by the public, we may go wrong. The cases are still active.
Miongoni mwa taasisi zinazoongoza katika wingi wa wafanyakazi wenye vyeti ghushi ni Wizara ya Usalama, Kituo cha Umeme cha Geothermal, Hospitali ya Rufaa ya Kenyatta na Hospitali ya Rufaa ya Mafunzo ya Moi. Aidha, EACC imetangaza kuwa imepata ushahidi mpya kuhusu kashfa ya elimu ya Finland na kwamba tayari imewasilisha kesi hiyo kwa afisi ya mkuu wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili washukiwa wachukuliwe hatia. Haya yanajiri huku wadau kwenye sekta ya elimu wakitaka uadilifu hasa kwenye maandalizi, utekelezaji na matokeo ya mitihani ya kitaifa kuboreshwa. Seth Olale, Runinga ya Citizen.